Amemfaulisha na pia amepata shule, anaenda shule.
Amen. Anaenda shule sasa.
Ndio nakuja kumshukuru Mungu.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ruti na wengi mnanifahamu.
Ndio kabisa.
Mimi ni mtoto wa hapa.
Ehe, kabisa.
Namshukuru Mungu kwa elimu yangu ya sekondari.
Ehe.
Mi sikuwa na amani ya kufanya mtihani.
Ehe.
Nilijua nitafeli na nitabaki nyumbani kama sio kupangiwa shule.
Ehe. Ehe.
Licha tu ya chuo, yani nitabaki nyumbani kabisa, sio kwenda chuo wala wapi, labda nibaki tu nyumbani.
Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini baba amenipigania. Asante babangu.
Mhm. Amen, amen.
Asante sana.
Amen mwanangu, asante sana.
Alinipigania maana amani alikuwa anapokea simu popote pale nitakapo, muda wowote nitakaompigia kwamba baba siko vizuri leo, anapokea simu.
Mhm. Mhm. Amen.
Asubuhi siku naingia kwenye mtihani wa NECTA, nilimpigia baba akapokea simu.
Mhm. Mhm.
Niliongea naye nikapata amani ya kuingia kwenye chumba cha mtihani na nikaufanya vizuri.
Amen.
Namshukuru Mungu nimefaulu vizuri, nimepangiwa shule.
Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Nakutabiria umalize siku yako na upangue na chuo. Sema amen. Atafaulu vizuri. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya. Asante.
Juzi usiku niliamka, yani nilikuwa tu nasikia kiu, nikaamka, nikawa nimeenda kunywa maji, lakini kushtuka nashangaa paka yuko dirishani anataka kunirukia.
Mhm. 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 We paka kabisa live.
Ndio yuko dirishani, ni ananishangaa kwamba namfukuza aondoke.
Mhm. Mhm.
Namwambia toka, aondoke.
Mhm.
Nikasema sasa mbona huyu amesimama hapa na atoki?
Mhm.
Nikasema ngoja nifunge dirisha, ananitishia.
Mhm. Mhm. Anakutishia kabisa. Aisee, paka huyo usiku nyumbani kwa watu. Jamani, hapa paka anatuma usiku eh.
Nikasema nifunge dirisha, ananitishia.
Aisee. Anakutishia kabisa.
Nikasema sasa upaka ni wa aina gani? Maana mapaka ukiwafukuza wanaondoka, huyo aondoki, ananitishia, anataka kunirukia ning'ate.
Mhm. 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 Mhm.
Nikasema ngoja nimwache, nikaondoka, nikaenda nikanywa maji, nikarudi.
Mhm.
Lakini nilikosa amani ya kulala kwa sababu naogopa, nawaza paka atakuja kuning'ata, atakuja kuniparua, naogopa.
Mhm. Mhm. Unaogopa, unatemeka. Mhm.
Nikarudi tu kitandani, nikanywa maji, nikarudi kitandani nikalala.
Mhm.
Nilipoamka mimi sikuwa na amani ya kwenda shule. Yaani nilimwambia mama, mama sasa kwani shule tunaenda lini?
Uh-uh.
Akaniambia babako kakukatia tiketi unaenda Jumamosi.
Mhm.
Nikamwambia mama mimi siendi shule Jumamosi. Akaniambia unataka uende lini?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nataka niende Jumanne.
Mhm.
Akaniambia Jumanne. Akaniambia sawa. Haya, lakini tiketi ilishakatwa.
Mhm.
Nikamwambia mama hapana bana, Jumamosi hapana.
Mhm.
Akaniambia Ruth sikiliza.
Mhm.
Hata ukitaka kwenda mwisho wa mwezi utaenda, lakini fikiria ni nini unachokifuata, sio kwa faida yangu mwanangu, ni kwa faida yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akiliniingia nikakaa kimya, lakini bado haikuniingia vizuri. Nikasema siendi Jumamosi hata akisemaje.
Mhm. Mhm.
Jana nimekuja hapa kweli nikapata amani na nimekubali naenda kesho Jumatatu naenda.
Mhm. Asante. Yesu, maana jana alikuja nikamwambia kuna kitu nimekutana nacho juzi. Nikamwambia kabisa nilipo unabii kuna kitu nimekutana nacho juzi, akasema kuna kitu nimekutana nacho ni paka. Nikamwambia hivi amekuja kufunga usiende wapi? Shule. Na ukienda kule ufanyaje? Ufanikiwe. Lakini sasa nakufungua kwa jina la Yesu. Wale ambao jana walikuwepo aliteseka sana hapa. Walisema tumwachie. Lakini wakamwachia. Sasa kwa sababu amezingatia hapa sana. Sasa jamani, wachawi wao hawakati tamaa. Ndio maana hii madhabahu, yani usiache, ng'ang'ania mpaka mwisho. Amen. Waling'ang'ania na wazazi wake mpaka mwisho. Na huyu amekubali kweli. Lakini namwambia yule mchawi hivi, atakufa yeye, lakini utang'aa. Sema amen. Haleluya. Amen.
Kingine nilikuwa nimesahau ni huu mguu.
Mm. Mhm.
Niliamka huu mguu sijajikwaa, sijafanya chochote, niliamka umevimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikajiuliza, nikamuuliza mama, mbona mguu wangu unaniuma, kidole kinaniuma na sijajikwaa sehemu wala sijaanguka.
Mhm.
Akaniambia nenda Jumatano ukienda kanisani uende kwa baba akakuombee.
Mhm. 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 Mhm.
Nikamwambia sawa. Imefika Jumatano hata sikumbuki kwamba ni siku ya ibada.
Mhm.
Maana mama alikuja Jumanne, kwa mimi nikajua Jumanne ndo Jumatano, ndo ibada imeisha.
Mhm.
Nikaa nimepita, Magema akaniambia Ruth uende kanisani?
Mhm.
Nikamwambia kanisani Alhamisi siendi.
Eh. Ameshakurudisha akili. Maana sio ni watu wabaya, eh? Mhm.
Akaniambia hamna, leo ni Jumatano.
Nikamwambia basi nitaenda baadaye. Imefika muda huu kana vita kweli, maana nilikuwa na kazi nyingi na kufua, nikasema leo siendi mahali popote. Lakini nikafikiria nikasema, mbona mguu unaniuma, kwa nini nibaki nyumbani? Ngoja niende. Mama hakuniachia hata nauli. Nikatoka zangu nikaja kanisani. Nilipokuja nikaingia, baba uliniombea mguu, nikakanyaga chini vizuri kabisa.
Sawa sawa. Unakanyaga vizuri sana mguu wako vizuri.
Ndio, nilikuwa nachechemea.
Aisee.
Na sikujua hata nimefanya nini, maana sikuumia, sikujikwaa.
Jamani.
Hamna, ni mguu tu ulivimba.
Jamani. Yaani wanamkatisha tamaa ili asiende lakini ameshindwa. Ukakanyagia vizuri na ukaenda vizuri.
Nikakanyagia vizuri kabisa.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi jamani kwa ushuhuda mzuri moto moto. Amen. Nimekutabiria amani, nimekutabiria furaha na wewe ni mshindi. Mwanangu, asante sana.